Ikawa imeshaisha tayari. Isha ndo nipeleka kwenye kufanya mpango wa kurenew tena. Na kama unavyojua leseni yangu mimi ina madaraja mengi, madaraja 9. Sasa tunataka kujua hapo, tunataka tuone hapo kwamba je, leseni itarudi? Maana sio unajielezea tu dereva msomi, dereva msomi, wakati vitendea kazi vyenyewe vinavyostahili katika kazi yako havifanani. Ehe, na jina lako hilo. Kwa hiyo nimekwenda kurenew, ndo nataka nimeambiwa Jumatatu niende nikafuatilie tena. Ehe, kwa hiyo nataka nikafuatilie Jumatatu. Sasa nasema kwamba najiita dereva msomi, lakini sio kama dereva msomi, dereva msomi jina. Dereva msomi unajiita dereva msomi au unajiita dereva, unatakiwa vigezo vikamilike vinavyofanya kazi yako. Nashangaa hata katika makampuni hayo wengine, kuna makampuni mengine wanachukua madereva ndio wanakuwa kama viongozi wa madereva. Lakini sasa ukimwangalia yule dereva anakuwa kama kiongozi kama dereva, mwingine anakuwa mwalimu wa madereva na yeye ni dereva vile vile. Hawana vigezo hivyo. Hao ukiwaambia kwa mfano kama ndo umewaambia bwana, wewe si ndo mwalimu wa madereva? Mimi mwalimu wa madereva, sasa toa leseni yako afu tuangalie. Je, ina vigezo vya kuwa mwalimu? Maana mwalimu nao lazima, mwalimu wa madereva maana ni dereva, alafu ni mwalimu. Sasa dereva lazima leseni yako ikamilike, ya basi, ya lori, ya gari ndogo, unaona C1, C2, C3, D, E, unaona F, A1, A2, unaona. Kwa hiyo zikamilike leseni ambazo zenye cheti, vyeti vilivyokamilika, vilivyotambulika na kiserikali. Lakini sasa matajiri wengi wanachukua madereva wanaweka ofisini pale, sijui mwalimu, wengine ndio hivyo wanafanya kiujanja ujanja tu, lakini si kusema labda kusema walimu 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 kabisa. Sio rahisi, sio walimu kabisa rasmi. Na wapo kuna wengine kweli walimu na wamekamilika vizuri wapo, lakini asilimia kubwa wengine matajiri wanachukua tu kwa sababu akamzoea sana, akakaa pale miaka mingi, mwingine haya katoka sehemu fulani, ujanja ujanja ndio anachukua. Lakini sasa mimi ninaposema dereva msomi, ni dereva msomi kweli. Kwa hiyo ile leseni yangu ilivyokwenda kule juu kule, tutaangalia je, itarudi? Je, nimeitendea haki ile leseni? Kama ikirudi basi tunajua kweli mimi ni dereva msomi kweli, nitakuja kuionyesha. Hilo jambo la kwanza. La pili, nilikuwa nazungumzia masuala hawa viongozi wetu wanatuongoza. Kwa kweli mimi nilikuwa nachoomba kwamba viongozi wetu wanatuongoza hawa, hasa sasa hawa chini hawa, watende haki bwana. Watende haki, wafanye kazi zao kama walivyokubaliana na serikali katika mikataba yao ya kazi, wafanye kazi kama inavyotakiwa. Leo hii yani unaona kwamba kiongozi mkubwa kwa mfano kama waziri mkuu anakwenda anatatua machangamoto ya watu, watu wakifika sehemu pale watu wanajazana kibao, yani kutaka msaada wa kusaidiwa matatizo yao yatatuliwe, wakati kuna watu wamewekwa pale kwenye kile kitengo cha kufanya ile kazi, lakini hawafanyi inavyotakiwa. Inakuwa muda mwingine kwa tamaa ya pesa, sio kama wafanye muda mwingine hawawezi kazi ile, lakini muda mwingine ile kazi anaiweza, lakini tamaa ya fedha. Kama unavyojua tena viongozi wetu wa chini hao, ukipeleka wewe changamoto yako pale kwake yeye, ndio umempelekea yeye faida. Ehe, yaani anaombea wewe uende pale, sio uende pale kwa lengo la kukutatulia ile kesi yako au tatizo lako. Yaani anakuombea uende pale ili yeye akapate hela. Sasa ile anachokifanya pale ni kwamba mmoja lazima atatendewa haki, mwingine haki atadhulumiwa. Pengine yule ambaye mwenye shida ndo atadhulumiwa, alafu yule ambaye alikuwa alomfanyia kosa huyu ndo atakapewa haki kutokana na nini? Pengine mambo ya pesa. Mimi nasema msifanye kwa sasa, mwisho wa siku ndo sasa zile yale mambo mtu anakaa nayo kichwani. Mtu mwingine ukimfanyia ubaya, sio kama labda umemfanyia ubaya, hata kama ataondoka utamuonea, lakini lipo kichwani hata kwa miaka 10. Siku anaweza kaja kiongozi, akija kiongozi pale tayari mtu anaanza kufumua yale madudu mlomfanyia pale. Mwisho wa siku, basi hamna shida mheshimiwa, nitalifanyia kazi. Kwa nini usikulifanyia kazi toka siku ile ile?
Sawa sawa.
Mpaka uje kulifanyia kazi leo. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba mliopewa dhamana za kufanya kazi kuwatekelezea wananchi, watekelezeni kama mlivyokubaliana. Na mimi nasema mheshimiwa, watu kama hao sio watu wa kuwachekea. Anaposema kwamba talifanyia kazi, muulize kwa nini ulifanya kazi toka kipindi kile kile. Kwa mwisho wa siku bwana, huyo mwisho wa siku kazi imeshamshinda, akae pembeni, awachie wengine wanaweza kazi waje kufanya kazi. Kwa sababu kama angekuwa ni mtatuaji wa kero za watu angekashatatua toka siku ile ile. Sasa leo umekuja wewe, kama usipokuja usingekuja, si kero isingetatuliwa, kashadhulumiwa tayari.
Sasa hao watu sio watu wazuri hata kidogo. Kwa hiyo mheshimiwa, cha kufanya kwamba aloshindwa atoke, wapo walosoma kibao waje akavu ile sehemu ili ufundishe kwa watu wengine. Unaona? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba nachosema kwamba sio wote wenye tabia mbaya. Unajua kuna wengine wanafanya kazi yani anaongozwa. Mfano kama mimi nimepeleka kesi kwa pengine kwa polisi pale. Kufika pale polisi yule nampelekea kesi yule ana ndugu yake mkubwa. Sasa mimi nikisema nimepeleka kweli polisi yule anaiona kesi kweli, mimi nina haki ya kufanywa kazi kutokana na nini nimefanya kitu kibaya. Lakini sasa yule anampiga ndugu yake mkubwa. Bwana mdogo wetu huyo bwana, angalia jinsi ya kumsaidia bwana. Sasa mwisho siku yule kumsaidia atamsaidiaje? Na kweli kafanya kosa yule. Ndio sasa mwisho siku anirusherushe mimi ili amtetee yule. Ndio mwisho siku njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, fanya hivi, mwisho siku mambo yanafanyaje? Yanapotea. Mimi nanyimwa haki yangu, anapewa yule, lakini kutokana nini na ndugu yake mkubwa au mwingine katoa hela. Kwa hiyo mkifanya kazi kwa hivyo sasa ndio mnafanya kazi sasa, ndio wananchi huku ndio mnafanyaje? Mnawakosea kwa kuwatendea haki wananchi, na mwananchi sio mjinga. Unapokosa kumtendea haki sio kama ajui, anajua kabisa kama hapa mimi haki yangu imefanyaje, imedhulumika. Atatafuta njia nyingine yote ya kupatia haki, mwisho wa siku ile njia wewe utakufanyaje, itakuja kuletea matatizo kwenye kazi yako. Kama mimi hapa mwanangu ndo kama hivyo alibakwa, alitoroshwa kwanza, baada ya kutoroshwa nimeenda polisi, akapatikana mtoto. Baada ya kupatikana yule mtoto tena sio kapatikana na polisi, polisi alabi nayo kila kitu, lakini kapotea mawiki, hakuna polisi alomtafuta. Nimempata mimi mwenyewe pamoja na familia yangu, baada ya kuweka jitihada kwa watu huko, kuwapa kazi watu wafanye kumtafuta huko, nikaja kumpata mimi mwenyewe. Na sasa kapatikana, nimerudisha tena polisi tena ndio ifanye kumuhoji pale nini nini, haya kwa kumpeleka polisi hospitali, kupeleka hospitali, kufika pale kuja kurudi, ana ratiba zina hospitali inakuja kwamba mtoto hajafanya kitendo chochote. Wewe toka lini mtoto kakaa huko mawiki kwa bwana, alafu unakuja kusema kwamba hajafanyiwa chochote, yani yuko vizuri. Ili kwa wewe kule alienda kufanya nini kule? Akasema kutokana na mimi sikutaka kuongea, nikasema haya, wacha nione mimi bonge la mjinga, wao ndo wajanja. Haya, nikamrudisha tena, nikampeleka tena shule ya huko huko sasa bweni. Kumbe ana mimba, lakini daktari kule naye kaficha na vile vile kutokana na pengine anafanya kazi kwa kuamrishwa na mtu. Mimba inakuwa mpaka ilipofika mwezi wa 12 mimba imekuwa kubwa, ndio sasa ikabidi sasa ndio kumchukua tena kumpeleka polisi. Polisi daktari yule nikamuuliza, mbona wewe ulisema kama kipindi kile hana chochote, mbona sasa hivi ana ujauzito huyu wa miezi karibuni saba hii, miezi 6 karibia. Ah, si ile mimba ilikuwa ndogo kipindi kile, ndio maana ilikuwa haionekana. Kama haionekana kwa mashine hiyo, kwa nini usikubadilisha mashine nyingine wakati mtu unajua mwanafunzi? Mimi nikajua kabisa huyu kafanya kazi kwa kushikishwa na mtu, kwa bwana anakuja huyo, kwa hiyo fanya hivi hivi hivi. Kwa hiyo haki haikutendeka. Sasa hivi yule mtoto ndo ana ujauzito, lakini yule mtumiwa nimeshafungua kesi na kila kitu. Na mamangu ndo kafungua kesi pale, lakini na mimi mwenyewe nipo. Sasa ndo nataka tuangalie, je, yake itatendeka, atapatikana? Lakini sasa unakwenda mwezi toka ile kesi mpaka sasa bado hajapatikana. Lakini yule kama angekuwa yule mtumiwa angekuwa kama kaua, sasa kashapatikana. Au kama ingekuwa wana lengo kabisa la kutaka kupatikana yule mtumiwa, angekuwa kashapatikana sasa hivi. Lakini sasa kwa kutoka nini, naona kuna sitofahamu fulani. Kwa hiyo sasa, lakini sasa mimi waache, wewe waache tu waendelee. Mimi atapatikana tu. Hata kama kesi kisha ndio kufanya kile pale ambapo alipokuwa yule kijana itafanyikana hata sehemu nyingine yote. Mimi siachii. Mimi niko tayari kesi ya mbuzi niuze ng'ombe ili mradi nifanikishe swala langu. Na yote inakuja ndio wao viongozi ambao wasiotaka kutenda kazi zao kama walivyokubaliana na serikali. Mwisho wa siku sasa, unajua mwananchi usipomfanyia wema, mwisho wa siku anakimbilia kuilaumu serikali. Wewe uko chini huko ndio unafanya mambo mabaya, lakini yeye mwananchi anakimbilia serikali gani? Ikitokea siku ya kupiga kura sasa, mambo ya kampeni, viongozi wakubwa wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta watu waende kuwarudisha moyo yao ile ikubaliane na serikali yao. Unaona sasa mwisho wa siku ndio mpaka watu wanakubali, wanaenda kupiga kura, lakini kuna wengine bado mioyo yao haikubali pale, anaacha sanduku lake ambalo la kila siku la kupiga kura hapa analipita, anapata sanduku lingine. Kutokana na nini? Anasema serikali hii haifai kutokana na hao viongozi wa chini hao, matendo yao wanafanyia wananchi, mpaka sasa wananchi wao wa serikali hawaikubali. Kumbe serikali kule haina shida, wenye shida hao kwa tamaa zao za fedha na kujuana. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ndio hivyo, serikali inapata kazi kubwa sana. Mimi ninachosema kwamba wafanye kazi kama inavyotakiwa, kama walivyotumwa na serikali.
Kuna askari mmoja bwana, alinifanyia kuna kitu kimoja kibaya sana, lakini nikaenda kumripoti kwa bosi wake. Kwenda kumripoti kwa bosi wake nikamwelezea tena, yule bosi wake alikuwa ni bwana mdogo sana yani, lakini kajaa, unaona. Nikaenda nikamwelezea bwana bosi kilichotokea bwana kuhusu askari alifanyia. Unaona, na yule bosi yule sasa pale alipokuwa alikuwa anataka ni muda wa kula. Mama kamletea chakula, lakini baada ya kumletea chakula pale na mimi nimeingia pale, akaniambia kwanza nataka muda wa kula, nikamwambia sawa bosi, hamna shida. Nikawa natoka, baada ya kutoka nilipofika nipo ukumbini mle na yule bosi katoka kaja kanita, njoo njoo. Kuna shida gani? Nikamwambia kuna kula kwanza, kula kwanza. Akasema bwana hapana, mimi nyie ndio wateja zetu, mimi ndio wewe ni mteja wangu, kwa lazima nikusikilize, nisione umuhimu wa kula kwanza, nikusikilize wewe ndio muhimu zaidi kuliko ni ya chakula hiki. Nikamwelezea hivi mimi mteja kumbe? Nikamwambia wewe ni mteja wangu. Nikamwambia mimi nikajua polisi ni sehemu ya matatizo tu, kumbe nako na wateja nikajua mambo hotelini, kumbe na polisi nao ni mteja. Akasema wewe ni mteja. Kwani umekuja kufuata nini hapa? Nikamwambia mimi hapa nimekuja kufuata huduma, kuja kufuata huduma. Anahudumiwa ni nani? Anahudumiwa ni mteja. Basi ni mteja wangu. Ndio nikajua kumbe polisi ukienda wewe ni mteja. Japo kwa mtuhumiwa si, lakini ni mteja wao. Ndio nikajua pale. Basi nikaanza kumuelezea pale. Nikamuelezea mambo aliyonifanyia yule askari. Akasema anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa fulani. Muda ule nikachukua simu, akapiga pale. Bwana kama vile alikuwa akapanda katika helikopta. Dakika 5 nyingi kafika pale. Kufika pale akaja, haya bwana vipi, unamjua? Unamjua. Imekuwa kwaje? Akaelezea, na wewe imekuwa kwaje? Akaniambia, na mimi nikaelezea. Akasema sasa akamwambia yule afande mwenzake, hivi ulichokifanya hiko ni sahihi unavyoona? Hapana, sio sahihi mheshimiwa, sio sahihi. Kwa nini unafanya kitu kama hicho sasa kama unakiona sio sahihi, unamfanyia huyu? Yaani yule polisi yule anamsema polisi mwenzake ananitetea mimi hapa. Na kweli alikuwa kalifanya kitu kibaya ambacho hakistahili kufanya, sema kutokana na akili zake yule polisi zilivyomtuma ndio akafanya kitu kama hicho. Je, kwa nini unafanya vitu kama hivyo unamfanyia huyu? Bwana afande huyu bwana si moja mitatu kaita ubishi si namna gani? Sasa kama kaita ubishi ulichukua hatua gani zinazostahili za kisheria mpaka unafanya kitu kama hicho? Hapana afande. Je, hiyo ni sahihi? Hapana, sio sahihi. Kama sio sahihi, kwa nini unafanya kitu kama hicho kwa raia? Wewe kazi yako ni kutetea raia au kazi yako ni kuonea raia? Mimi kazi yangu ni kuonea raia. Sasa kwa kutetea raia, kwa nini sasa unashindwa kumfanyia kazi yake kama inavyostahili, unafanya vitu kama hivyo? Basi samani afande. Akaniambia, akamwambia bwana, unaona mimi hapa naona kiongozi ni mtu ambaye na nyota zangu hapa, lakini mpaka nafika hatua hii serikali imenikubali mpaka imenipandisha cheo kufikia hatua hii. Sasa wewe unakuja kufanya vitu kama hivyo. Mimi je, ningekuwa nafanya kama unavyofanya wewe kazi hivyo, je, serikali ingeniamini kunipa vyeo kama hivi? Hapana. Sasa kwa nini unafanya vitu kama hivyo, unafanya vitu kama hivyo? Mimi siwezi nikakutetea wewe kufanya makosa uwatendee maovu wa raia kule, mimi nikutetee wewe. Mimi siwezi kukutetea wewe hata siku moja. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Hapana bwana, afande, naomba nisamehe hivi na hivi. Akaniambia bwana, huyu mtu kashakosa, kakiri makosa, na aliniandikia kabisa faini. Akasema hii faini atailipa yeye, atakata katika mshahara wake, na wewe kama wewe bwana, mimi kama mimi kiongozi nakuomba msamaha sana bwana, samahani sana kwa alichokufanyia huyu hapa, samahani kwa usumbufu, samahani kwa kuchelewesha muda wako, unaona. Lakini huyu hapa si huyu, huyu itabidi aende katika kikao cha nidhamu, kwa sababu haistahili kufanya kitu kama hivyo alichokifanya kwa raia, haitakiwi kitu kama hicho. Mimi sipendi raia aonewe katika eneo langu hata siku moja, kwa sababu nimekuwa hapa sio kwa ajili ya kuonea raia, nimekuwa hapa kwa ajili ya kutetea raia na kutenda haki kwa wananchi, sio kuwafanyia ubaya wananchi. Kwa hiyo nataka katika kikao cha nidhamu, unaona. Kwa hiyo sasa wewe kama ukitaka nikufungie nini maini ili si maini, unasema uende mahakamani, mwende mahakamani. Kama ukimsamehe basi msamehe, lakini hela ya faini atailipa yeye. Nikamwambia basi mimi hamna shida, mimi namsamehe, hamna shida. Haya, kama namsamehe basi hakuna tatizo. Kwa hiyo ndo akaanza kuelezea kwamba hapa katika kazi inachotakiwa ufuate kile kinachotakiwa ulichoruhusiwa katika kazi, sio ufanye vingine tofauti na vile vingine. Wananchi hawezi kukupenda kama unafanya unawafanyia maovu hata siku moja, watakupenda kama unawafanyia wema. Naye akasema kwamba mimi kama mimi hata kama mkisema mnionee, anamwambia hata kama mkisema mnione mimi mbaya pote mbaya, lakini mimi lazima nitekeleze kazi yangu ambayo ndio amrishwa na serikali, sio nifanye kazi kwa kufuata nyie mwalimu, kwa hiyo mimi nikubali tu, sifanye kitu kama hicho. Kwa yule polisi nikamsifu sana, nikasema kweli huyu polisi anatenda haki kwa wananchi.
Ndio inavyotakiwa. Kama umekubali kufanya kazi ya serikali au kazi yoyote ile, fanya kazi kama ulivyoruhusiwa na serikali au na vile kama ni bosi wako walivyokuambia, fanya kazi vile, usifanye kazi unavyotaka wewe. Kwa baada ya kusema hivyo, ndio mimi nasema kwamba wale wote wanaofanya kazi serikalini, wapi wote wafanye kazi kwanza kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, alafu wafanye kazi kama inavyotakiwa, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kazi na utu. Hiyo kazi na utu ni neno moja zuri sana hilo. Unatakiwa ufanye kazi na utu vile vile uweke ndani yake, sio ufanye kazi kwa kuona kama vile unamfanyia kazi labda mnyama, ngedere au nyani. Hapana, haitakiwi. Basi baada ya kusema hivyo bwana, mimi nashukuru sana. Kazi na utu, tufanye kazi yetu kwa pamoja, kila